Mama, shikamoo. Jambo.
Mzuri sana kijana yangu.
Ndo natoka naelekea kazini.
Ati?
Ndo natoka naelekea kazini mimi.
Ngoja ngoja kidogo Linus. Ati ndio unaenda kazini?
Naam.
Na Linus, leo kuna pesa nilikuwa nahitaji. Kuku hawana chakula. Kuna pesa ya matoleo tunafaa tutoe leo na sina.
Jamani mama, si nilikwambia kazi haijakuwa mzuri kabisa.
Linus.
Kanjo nilikwambia wanatuharakisha. Hatuna nafasi ya kufanya kazi. Mama, sina pesa kwa sasa.
Linus, sitaki kusikia hiyo maneno unashindaga ukiniambia huna. Kila saa nikikuitisha pesa unaniambia hauna. Unataka mimi nifanye nini?
Mama, nakupa shilingi 100.
Na unasikia ile maneno yote nimekuambia saa hii hakuna chakula ya kuku, hakuna fertilizer kwa shamba.
Tatua hizo shida zote mama, unaniambia utatue moja yake na hiyo pesa. Sina pesa zingine.
Linus, akili zako ni timamu. 100. Sasa hii itatatua shida gani kwa hiyo yote nimekuambia?
Ah, jamani mama, si nilikwambia kazi haiko sawa. Nikwambia Kanjo wanatufukuza kila wakati, hatuna nafasi ya kufanya kazi.
Kajo.
Ndio.
Wewe na vile wewe ni mrefu natorokea Kajo Linus. He?
Yaani hivi mama, unataka nikae pale Kanjo waje wanishike? Hivi unajua wakinishika mama wataniweka ndani.
Mimi nilikuwa nafikiria.
Ama unataka nishikwe?
Linus, nilikuwa nafikiria tuko na mtu wa kutulinda huku. Kumbe hapa ni tujipange tukiwa na Linnet wetu.
Mama nisikize, si eti sina nguvu, si eti sina mbio, lakini mama nawajali. Mimi sitaki kuwekwa ndani, maana nikiwekwa ndani sijui nani atawashughulikia mama. Nielewe mama.
Enyewe hata mimi sitaki uwekwe ndani. Ni sawa tu lakini mia.
Ah, mama niruhusu niende kazini.
He, hiyo.
Muwe na siku njema.
Sawa sawa.
Ma'am, ma'am, shida ni nini?
Eh?
Mbona unaonekana ukiwa na mawazo?
Linnet.
Mm?
Leo niko na chama ya ukoo.
Mhm.
Na sina pesa. Kuku ndio hao hawana chakula. Ndio hiyo mazao kwa shamba hata hatujaiweka dawa. Na hebu angalia zile pesa brother yako anaweza acha kwa hii nyumba. Mtu mkubwa hivyo, hizi pesa tu ndizo ameona aachie mama yako. 100 itatatua shida gani?
Ma'am, ma'am usijali. Niko na 500 nikupatie?
Ati uko
Na 500 hata nilikuwa naenda kuweka huko kwa nyumba.
500.
Eh.
We, 500 Linnet ulitoa wapi?
Ni kijana mwingine hapo alinipatia, akaniambia nitengeneze nywele.
Wa?
Alinipatia ikiwa 1000.
Na ziko wapi?
Eh?
Ziko wapi hizo 500?
Ndio hii.
We. Msichana wangu.
Mm.
Kumbe wewe ni mwerevu hivyo.
Mm.
He. Nimeona wewe ni kama mama yako. Hizi pesa zote
Eh, ni huyo kijana alinipatia.
alikupatia tu, umeniambia anaitwa nani?
Naitwa Kevo.
Kefo. Ndiye alikupatia?
Mom, nimesema nani? Kevo? Asi Kevo, Kevo ni kijana mwingine tulikuwa tunasoma na yeye. Ah, huyo na yeye, acha na huyo. Eh, ni kijana tu mwingine alinipea rafiki.
Rafiki yako Linnet.
Mm.
Na ulituambia hauna vijana marafiki.
Ah, si hivyo mam. Si ni rafiki tu, rafiki tu, si hivyo unafikiria.
Kwani unajua chenye ninafikiria? Wewe mwenyewe ndio uliniambia hauna kijana rafiki, saa hii tena umepewa pesa.
Mam alinipea hadi. Mama achana hizo, alinipea hadi simu.
Ati?
Eh.
Hebu nione hiyo simu.
Ndio hii.
We, kwanza hata wacha hizi niweke. Sasa brother yako sitaki sichanganyikane na zako.
Alinipea hadi.
Eliza, Eliza, sikuja tusome hii maandiko katika Mathayo, Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Eliza nakuongelesha.
Nasikia.
Inasema ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa.
Ai, Eliza, na kwani haunisikizi?
Nakusikia.
Nasema tusome maandiko katika Matthew chapter 7 verse 7 to 8.
Sawa.
Haya, inasema ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa. Eliza, au nisikilizi?
Nakusikia.
Na si Mungu ni mzuri. Kama aliponya Lena, Mungu yenyewe ni mwaminifu. Na leo naweza pigia Lena simu niweze at least kumuita, at least nimpeleke out kiasi. Lena nampenda, acha nimpigie simu nimpeleke out kiasi leo, at least tuongee 1 2 3 na yeye.
Yeah, nakusikia Lena.
Nimesema tunasoma
Matthew.
Matthew chapter 7. Mike amepiga simu. Hello Mike.
Hello Lena,
Yes Mike.
mko mmeshindaje?
Nimeshinda poa, labda wewe.
Hata mi niko sawa, nimeshinda salama, nashukuru Mungu.
Mhm. Mm, kweli.
Okay, sasa nilikuwa nataka kukuambiaje?
Mm.
Ujitayarishe.
Mhm.
Nilikuwa nataka ukuje nikupeleke out kiasi.
Mm.
At least hata ujionee town utoke kidogo, at least upigwe na kaupepo.
Out. Okay, sawa Mike, lakini nitajuaje town na mimi sijui?
Aha. Ah, hiyo isikujalishe.
Mm.
Wewe ukishajitayarisha
Mhm.
nipigie simu niambie umejitayarisha.
Ni sawa sawa Mike, asanti.
Okay.
Wacha nijitayarishe.
Sawa sawa, ukimaliza utaniambia.
Sawa sawa.
Okay.
Haya.
Thank you.
Kwa nini umefurahi hivyo?
Eliza, Mike amenipigia simu ameniambia anataka nijitayarishe niende anipeleke out, at least nitembee kidogo. Unaonaje? Si twende na wewe? Ai.
Twende, amekwambia twende na wewe?
Hajaniambia twende na wewe, lakini si unajua Eliza siwezi kuacha.
Oh, sawa basi enda. Mimi sijaambiwa niende. Si amesema wewe, mimi siendi.
Eliza, usikue hivyo. Eliza, tulikuja na wewe huku, so siwezi enda peke yangu. Mimi nikuache huku peke yako, siwezi kubali hiyo. Hata afadhali hata mimi nikose kwenda. Kama hutakubali hata mimi siendi, tapigia Mike simu nimwambie hata mimi siendi.
Lena, yes tulikuja na wewe lakini Mike amekwambia Lena kuja.
Ndio Eliza ameniambia kuja, lakini hata Mike mwenyewe anajua tutaenda na wewe.
Hajasema Eli.
Siwezi kuacha huku peke yako Eliza.
Ah, niko sawa. Unaona nini nafanya? Niko sawa?
Ai Eliza, usini let down. Twende tu na kuomba.
Ah, siendi Lena, enda ujitayarishe uende.
Hapana Eliza, siwezi enda peke yangu. Acha nipigie Mike simu nimwambie basi mimi siendi.
Ni sawa basi, tutaenda.
Ndio maana wewe ni rafiki yangu. Umekubali twende?
Sawa.
Si twende tujitayarishe ndio twende.
Ni sawa, sawa.
Sawa? Sawa.
Nakuja, nakuja.
Twende saa hii ndio tusiwacheleweshe.
Ngoja nimalize haka ka game. Dakika tu 5 nakuja.
Game utakuja kucheza baadaye. Twende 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 twende. Game utakuja kucheza baadaye. Si sawa? Ndio maana wewe ni rafiki yangu.
Sina hata ndio huyo anapiga mama.
Wa.
Mama ndio huyo anapiga.
Kai, hebu chukua. Hiyo simu nayo ni mzuri.
Ni mzuri.
Hey.
Ah, mama sasa unajua ni siku ya kwanza hata.
Naona msichana wangu ameanza kuerefuka.
Hello.
Hey, mambo Linet.
Poa sana Pinchez.
Ya, uko aje?
Mimi niko tu poa.
Okay, nimekumiss babe.
Umenimiss?
Eh.
Ah.
Uko aje? Unataka leo nataka nikupeleke out.
Ati au sasa wewe, sasa mimi je unanipeleka kufanya nini na mimi nashindanga huku nje?
Si out huko hivyo. Niko nataka kupeleka mahali tu twende tujienjoy mimi na wewe.
Mm. Oh.
Mm.
Sawa.
Sawa, tutakaa.
Sawa, nitakam.
Okay, sawa. Ufastishe, jitayarishe ukuje.
Sawa.
Na uvae poa.
Sawa basi.
Okay.
Haya.
We?
Mom ameniambia twende, niende anipeleke huko out.
Ati mwende wapi?
Yaani anipeleke nikakunywa kahawa.
Wa, hebu nione tena. Hii, msichana wangu amerefuka sasa. We ni kama mimi. Hii nimeona umechanuka. Fanya hivi, hebu ingia huko uvae nguo haraka.
Eh. Eh.
Alafu unaona zile vitu mnajipakaga huku. Huku kwa macho na huku kwa mdomo, mtu anakaa kama amechogwa.
Mm. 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 Eh.
Enda ujipake hizo na uvae ile nguo nilikununulia. Unaona kale kaguo ka red?
Eh.
Uvae umfurahishe.
Sawa.
Wewe ni mwerevu sana.
Sawa.
Sika hapa nilisaa. We, kasichana kangu.
Mm?
Hii, uko smart sana sana.
So smart.
We, nakwambia sasa uko smart kupita kiasi.
Hadi huku nimejipaka. Nakaa vizuri. Mm.
Hebu nikuulize, ukiingia huku kwenda kujitayarisha, huku ana hii, kwani kuna mtu anashuka na huku?
Mm. Eh. Mimi nilijua tu utauliza hii, unaona ile pesa alinipea. Sasa ndo hii nikaona kwa TV kitambo, nikaenda nikanunua, alafu akanionyesha vile mtu huvaa.
Oh, ni ya kufaa.
Eh, ni ya kuvaa mama.
Najua nimechanganyikiwa nikashindwa, kwani kuna mtu ako na huku ndani amekushuka dakika 2.
Ah ah.
Hey, uko smart.
Mm. Asante.
Ndio maana nakwambia sasa umejua kutumia akili zako vizuri sana.
Eh.
Nimeona sijakulea bure. Umetumia akili na akili zako ni kama sa mama yako.
Mom.
Basi fanya hivi, ebu kimbia ndiye asikasirike na usikute ameenda.
Mhm. Eh. Mhm. Mm.
Kimbia mkutana na yeye.
Mm. Sawa. So umesema niko smart?
Sawa sawa. Sana sana sana, unapendeza.
Sawa, bye. Sawa.
Hata yeye atafurahia.